Jeshi limeanza kusita kwa sababu ni swala lisiokuwa na kawaida. Bahari imejigawa, huku maji huku maji, hapa katikati njia. Alafu njia imeanza leo tu, mbona hatujawahi kuiona miaka yote tunaishi? Farao aliyeambia jeshi lake, piteni kwa sababu Musa kamuudhi Mungu. Mungu gani huyo? Farao. Tuko pamoja eh? Si Farao alikuwa anajiita Mungu. Kwa hiyo bahari imepasuka kwa ajili jeshi la Farao likawakamate watu waliomuudhi nani? Waliomuudhi Mungu. Mungu gani? Farao. Amiri jeshi kashasema, nyinyi mnafanyaje? Watu wakaingia. Walipofika katikati pale, Mungu akaamrisha bahari irudi kama ilivyokuwa. Sijui inaeleweka vizuri. Katika uangamizwaji wa hawa watu wa Farao, Mungu alizungumza ndani ya Qur'ani kumzungumzia Farao kwamba alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kawaida mtu anayekufa kwenye maji, labda kule chini ya maji kuwe kuna kitu kimemzuia, ni lazima aibuke. Sijui inaeleweka vizuri eh? Ukifa kwenye maji huwezi ukakaa chini kule, labda kuwe kuna kitu kimefanya nini, kimekuzuia. Lakini hapa mambo ikawa ni tofauti. Mungu alimwambia Farao, leo hii peke yako Farao, tutauvua mwili wako. Uje wapi? Uje juu uelee. Waliobaki wote watabaki chini ya maji, kwa maana ndio kaburi lao. Kwa hiyo askari wa Farao hakuna aliyeibuka kuja juu isipokuwa ni nani? Farao peke yake. Na lengo la Mungu kumwebua Farao peke yake, alisema litakuna liman khalfaka aya, ili watakaokuja baada yako wapate mazingatio. Si wewe Mungu eh? Sasa waone kama Mungu alikufa kwenye maji, mwili wake huu hapa museum ya Misri. Sasa wawe na khiari kuabudu Mungu aliyokufa kwenye maji, mwili umehifadhiwa Misri, au kumwabudu Mungu wa milele. Kazi kwao. Lakini kitendo hichi cha hawa kuwazamisha wazame, wewe kukuibua ni kutaka watakaokuja baada yako wapate mazingatio. Waisraeli haya hamyakumbuki Mungu aliyowafanyia? Tuko pamoja eh? Pale historia ya Farao ikafutwa dhidi ya manyanyaso waliokuwa wakiwafanyia Waisraeli. Waisraeli wakapata ukombozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, dua zao wakaletewa Musa, na utaratibu wa kuangamizwa Farao ulikuwa namna hii, Farao akaangamizwa. Lakini walichokifanya Waisraeli baada ya yote haya tunakijua. Ndio maana nikasema ni historia ndefu. Waisraeli kwa sababu walikimbia mazingira yaliyokuwa ya adhabu bila kujiandaa, walipovuka katika wango wa Sinai, Mungu ilikuwa akiwashushia chakula kutoka wapi? Kutoka wapi? Mbinguni. Ni chakula gani? Mana na salwa, chakula kizuri kabisa kutoka mbinguni. Hawaoshi vyombo, hawapiki, hawatafuti. Wakati wa kula ukifika, chakula kinashuka, meza za vyakula zinashuka, wanakula, wakimaliza meza zinarudi. Walimwambiaje Musa? Lan nasbira ala ta'ami wahid. Musa, hivi si kila siku chakula hicho kwa hicho tu? Wamechoka chakula cha wapi? Cha mbinguni. Ha? Si ndio eh? Sasa sisi tunahitaji tupate maboga, mihogo, matango. Kila siku mana nasalwa, kila siku mana nasalwa. Kumbe mwanadamu anapenda tabu eh? Raha haziwezi eh? Sawa. Mungu akawaambia lugha ndogo tu, Musa waambie tu, umeona hapo mbele hapo kuna kijiji, kile kijiji kuna wakulima wengi wanalima mazao mbalimbali. Lakini utakwenda shamba kwa mtu uingie, uchukue mazao yake akuache? Hakuna. Sasa cha kufanya, Nyinyi nendeni pale, kapiganeni nao wale, mkipigana nao watakimbia. Wakikimbia hayo mazao, si mnataka maboga na miogo, miogo mtang'oa, maboga mtakula, vitunguu mtakula, la msio na wasiwasi. Nendeni mkapigana. Walimwambiaje Musa? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaid. Musa, wewe na Mungu wako mwende mkapigane, mkimshinda hivyo vita, sisi tutakuja, tutaingia, tutakula. Wana wa Israeli, hivi nyinyi mkoje? Sisi tunaeleweka vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anawakumbusha Waisraeli, hebu kumbukeni neema Mungu alizowapa ninyi, ni wa kumfanyia Mungu hivi? Hiyo ndio maana ya lugha ambayo inazungumzwa ndani ya nini? Ya Qur'an. Sasa usije ukamchukua Mwisraeli tu kwamba alineemeshwa, alipewa vitu vingi, alinusuriwa na mateso, lakini sasa amekuwa muasi kwa Mungu. Rudi kwako sasa. Kisa kimetolewa ni mazingatio. Angalia wenzako walivyofanya na mrejesho walioufanya, na wewe ulifanyiwa nini na Mungu, na una mrejesho gani kwa Mungu wako? Sinaeleka vizuri eh? Hatujapewa akili, hatujapewa macho, hatujapewa sauti. Shekhe, akili hizo unazitumia katika kutorosha binti wa mtu. Sasa Mungu anakumbuka, hebu kumbuka hii neema niliyokupa. Hii ndio kazi yake, kumuasi aliyekupa neema hiyo. Tuko pamoja eh? Umepewa mamlaka. Mamlaka hayo uliyopewa, kazi yako ni kutesa viumbe wa watu. Umepewa utajiri, utajiri huo uliopewa kazi yako ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kumbuka neema ulizopewa, wako wengi lakini hawakupewa neema kama ya kwako. Sasa hiyo neema ifanyie vizuri, umridhishe yule aliyefanya nini? Si naeleweka vizuri eh? Hivi huwa natoa mifano mara nyingi kwamba tumeajiriwa sisi, tuna matajiri wametuajiri huko, wanatulipa 200,000, 300,000, 50,000, 30,000. Hatuoni tunavyowanyenyekea wale matajiri au tunawadharau? Tena hata akikutukana, mzee ana fasaha huyu, amekutukana, akasema mzee ana fasaha. Fasaha ni kile anachokupa ndio kilichomuingiza fasaha, si ndio? Unasemaje shehe wangu? Ni sahihi? Kwa maana kile ulichopewa unakithamini kiasi kwamba mpaka utu wako huujali, hata ukitukana unaona ni sawa sawa, ni fasaha ile aliyosema, kwa sababu ya kukilinda kile anachokupa. Hivi Mungu amekupa mangapi? Alafu wewe unamfanyiaje? Unamheshimu kama unavyomheshimu utajiri? Unamthamini Mungu kama unavyomthamini wewe tajiri? Je, unatii maelekezo ya Mungu kama unavyotii maelekezo ya huyo tajiri? Kumbe maskini huyo tajiri na wewe kwa Mungu level yenu ni moja tu. Nyote ni waja wa nani? Ana uwezo hicho alichonacho yeye akapokonywa akapewa mwingine, na wewe ambaye huna nawe ukapewa ukawa na mazingira mazuri. Yote yanawezekana. Lakini tunawanyenyekea tena unyenyekeaji mpaka tunapita kiasi. Sawa eh? Pengine tunawavika hata daraja zaidi ya Mungu. Huyu ambaye ametupa sisi uhai, akatupa viungo, akatupangilia utaratibu wa maisha, wala hatuna habari na. Sasa kumbukeni haya mliofanyiwa nyinyi, mnarudisha nini? Shehe wangu po. Na ndio maana Mungu anawakumbusha Waisraeli hapa, wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Yaani kwa lugha fupi Mungu anawaambia haya mateso yote ilikuwa yakiwapata mlipomlilia Mungu, mateso haya Mungu aliyaondoa. Sasa baada ya kuyaondoa haya mateso kwenu, mlikuwa mkipatiwa na Farao na watu wake, nyinyi mliondolewa haya mateso, mnarudisha nini kwa Mungu wenu aliyaondoa haya mateso? Fadhila za punda, mpe pumba ale ashibe, mpelekee maji anywe, kiu kimuondoke. Ukienda kuondoa ndoa iliyokunyia maji anakupiga teke. Ndio sisi tulivyo.
Sasa tusije tukawalaumu tu Waisraeli kwa sababu ndio waliotajwa ndani ya Qur'an, wametajwa kama kigezo. Sisi tuangalie hicho, na sisi tumepewa mangapi na tunaendaje na taratibu za nani? Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim, mlikuwa mna shida kubwa mno. Huo ni mtihani uliokuja kutoka kwa Mola wenu kuwaonja nyinyi. Je, mtakumbuka fadhila za Mungu mzifanyie vizuri, au mtazisahau muendelee na utaratibu wenu? Jamani, tutakumbuka fadhila za Mungu? Tunazikumbuka vizuri? Hii ni shida tuliyokuwa nayo. Jamani, anayekufanyia mema unatakiwa mlipe nini? Anayekufanyia mema ukimlipa mabaya unahesabiwa ni mtu gani? Sasa hivi utakwenda kumlaumu Mungu kukuadhibu aliyekupa miguu, kakupa mikono, kakupa mdomo, kakupa akili, masikio, macho, pua na viungo mbalimbali kwa masilahi yako wewe. Ulitakiwa huyu aliyokufanyia hivi wewe umfanyie nini? Sijui naeleweka vizuri lakini au nizungumze ile mifano ninayoitoa kila siku. Sisi tumeletwa hapa kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele gurudumu la Uislamu bila kujali tutaathirika vipi sisi, bila kujali sisi tutapata manufaa gani hapa duniani. Tunatakiwa kujali ni Uislamu uende mbele. Mungu alipotuumba akatupa viungo tofauti, kila kiungo akakipa kazi yake. Huu ni mfano wa namna gani sisi tunatakiwa tuwe. Sikio kazi yake ni nini? Macho kazi yake ni nini? Pua kazi yake ni nini? Mdomo kazi yake ni nini? Mkono kazi yake ni nini? Miguu kazi yake ni nini? Sehemu za siri kazi yake ni nini? Kila kitu kina kazi yake. Lakini hivi vitu vyote kwa maslahi ya nani? Unajua tumepewa kwa maslahi ya gani eh? Ushawahi kuisikia pua ikasikia? Mtu akikwambia pua inasikia bwana, unasemaje? Unaweza kumuelewa? Akikwambia bwana mdomo unaona, unaweza kumuelewa? Hapana. Kila kitu kina kazi yake, lakini kwa masilahi ya mwili. Sikio likisikia, sauti ikishaingia tu kwenye masikio, akili tayari ishaanza kufanya kazi. Hiyo sauti iliyoingia kwenye sikio ni mtu anataka msaada, yuko kwenye shida, au ni mtu yuko kwenye furaha. Ni sahihi au sio sahihi? Si inaeleweka vizuri eh? Kama ni mtu anahitaji msaada na lililosikia ni sikio, iliyopambanua ni akili, sikio ndo linalokimbia, si ndio? Kufuata kupenda kutoa msaada huko, linakimbia sikio. Inayokimbia ni nini? Yanayotazama barabara, sijui inaeleweka vizuri eh? Inayohitaji msaada kwa watu wengine, utakaosema nini? Ni mdomo. Pua itavuta hewa kwa ajili ya kukupa nini? Sijui inaeleweka vizuri eh? Kila kiungo kinafanya kazi yake hapo hapo, lakini kwa maslahi ya nini? Ya mwili mzima. Sijui inaeleweka vizuri eh? Mdomo ulipiga kelele kuomba msaada kuusaidia unufaike nini? Mwili. Kwa nini masikio yasiseme si umepiga kelele mdomo bwana, jua namna kujisaidia? Si inaeleweka vizuri? Miguu imekimbia mpaka eneo la tukio, mikono ndio inafanya kazi, au inafanya kazi ni miguu? Kwa nini mikono iseme madamu miguu umetuleta hapa utajua wewe mwenyewe? Si inaeleweka vizuri? Kwa nini huwa natoa mifano ya namna hii? Ni neema hizi tumepewa. Sasa neema hizi tuzifanyie vizuri, kwa maana kwamba katika hii dunia tuna mashirika mbalimbali. Tuko pamoja eh? Kuitaja si vibaya. Tuna BAKWATA kwa mfano, tuna Dhinuraini, tuna Baraza Kuu na taasisi sijui Kuna Africa Muslim Agency, kuna Munadhamatu Dawa, kuna mashirika mbalimbali. Kila mmoja afanye kwa nafasi aliyonayo na pale anapopaweza. Asipopaweza patafanywa na anayepaweza. Kuna haja si kulumbana, kuna haja ya kupigana, kuna haja ya kutukanana. Kama vile sikio kazi yake ni kusikia, limeshasikia, limemaliza kazi yake. Kukimbia linaachia kazi hiyo miguu. Miguu imeshakimbia, imefika mlangoni, itafungua miguu milango? Inafungua nini? Mikono. Miguu ishafanya kazi yake ya kufikisha eneo, mkono naye ifanya kazi yako hapo. Kama mlango haufunguki, ndani kuna watu, mkono hauwezi ukaita njoo unifungulie, unaita nini? Lakini mkono ushafanya kazi yake ya kushika kitasa, kiona kigumu kumefungwa ndani. Kwa haya mashirika yawe kila mmoja atafanya mpaka pale atakapofikia kwamba mimi uwezo wangu ni hapa, aache mwingine aendelee. Hizi ni neema, kule kuwa na vikundi, hichi kikundi, hichi kikundi, ni neema za Mungu. Je, mnakumbuka utaratibu wa kupewa hizi neema? Zilete manufaa kwa wengine. Wana wa Israeli, mnakumbuka mateso mliyopata, Mungu akawapa neema ya kuyaondoa mateso hayo. Kwa hiyo hivi vikundi viwe ni sababu ya kuondoa mateso yaliyopo kwa waumini wa Kiislamu, ili Uislamu ufanye nini?